Ndio.
Umechoka kweli kweli.
Nimechoka kutokana na refa ametuzingua kwa siku ya leo.
Refa?
Ametuzingua kwa siku ya leo. Kiukweli kabisa. Mimi sikuna sababu ya kutoa kadi nyekundu kwenye huu mchezo.
Bwana, hii staili yako ni kwamba ni joto la Dar es Salaam hapa au matokeo yamekuvuruga?
Matokeo yamenivuruga.
Matokeo.
Yamenivuruga, eh. Lakini mimi nalia na refa. Huu mchezo refa ameharibu. Sio wachezaji wetu wakikatwa mtama hatoi kadi. Wao wakiumizwa hatoi kadi. Wenzetu wanaangoa ovyo ovyo hatoi kadi. Lakini sisi tumetoka nyekundu karibia 7 za njano, nyekundu moja la kazi gani sasa?
Wanasema mengine si utovu wa nidhamu, wachezaji wanamfokea refa.
Kama upi labda. Sio kumfokea kutokana na refa anavyochezesha. Sawa, refa ametufalisha kweli kweli, sema siara ndugu yangu. Refa ni refa, mimi hatujaridhika refa.
Hamjaridhika.
Yaani refa ametuzingua kiukweli kabisa.
Arajiga amewayeyusha.
Yaani kiukweli kabisa mimi nalia na refa. Refa ametuzingua. Mchezo ujao huyu refa hatumtaki. Ni bora aje refa mwingine, sio kwani yuko peke yake?
Lakini timu kufungwa si kitu cha kawaida.
Sisi hatulalamiki kufungwa. Sawa? Kufungwa kawaida. Lakini refa anatakiwa awe 50 kwa 50. Asiwe upande mmoja na bendi, sio kweli na usi mchezo. Huu ni mchezo wa kiungwana, au sio bwana? Sisi tunataka matokeo, tunataka matokeo. Sawa. Akiwa 50 kwa 50 tunafurahi. Lakini mchezo wa leo refa ametuangusha, ametuangusha, ametuangusha kiukweli kabisa.
Mchezo wa kwanza kupoteza kwenye ligi kuu msimu huu. Mbio za ubingwa. Sasa hivi kwenye msimamo pale ni alama 2 tumemzidi mpinzani wenu Simba.
Mimi kwa ligi ya sasa hivi mimi ndo kwanza ndio naiongoza.
Yeah.
Sina mwingine ambaye namtaja atanipita pale kileleni.
Hauna?
Sina mwingine ambaye nategemea atanipiku pale kileleni.
Wanasema wamejipata.
Kama nani? Kama nani? Kama nani?
Tani.
Huyu Kolo. Nimemtwanga mara 4 mfululizo.
Kwani anacheza peke yake msimu mzima?
Nakwambia hivi, huyu Kolo mimi simhesabii. Nimemtwanga mara 4 mfululizo. Mbona mhesabia mtu kama huyo? Mimi sina, huyu ndo mpinzani wangu mkubwa. Na huyu ndio refa kambeba. Lakini nilikuwa nampasua hapa kwake hapa. Si kwake hapa. Nilikuwa nampasua hapa hapa. Lakini refa ndo kambeba. Yote kwa yote mimi nimefungwa, tukutane mechi ijayo Bukoba.
Sawa sawa. Bwana, ukiwaangalia Azam FC namna ambavyo wamecheza leo, wanaweza kupambania ubingwa msimu huu?
Inawezekana. Kwenye mpira inawezekana. Lakini yote kwa yote mimi sitokubali kwamba eti Azam achukue ubingwa mbele yangu, kitu ambacho hakiwezekani.
Hauwezi?
Sitokubali kwamba Azam achukue ubingwa mbele yangu, kitu ambacho hakiwezekani never.
Walishawahi kufanya hivyo.
Mwaka gani?
2008 18 na 9.
Kipindiko Yanga omba omba, sio hii. Kipindiko Yanga omba omba, sio hii. Yanga ya GSM.
Yanga ya JC
Hii ni kiboko yao.
Pokwi.
Hii kiboko yao, yani kiboko yao. Tumeanza na move, tunaishia na move. Ndio tulivyo sisi. Na tumeogopa mtu wote yule. Ushanifahamu? Ila tu ukweli kabisa, marefa wewe 50 kwa 50.
Mbona vilio vya marefa vimekuwa vingi?
Marefa.
Nyinyi mnasema hamtaki kulalamika.
Kwenye kuonewa tunaongea kiukweli kabisa.
Mmeonewa leo.
Leo tumeonewa.
Eneo gani?
Kadi nyekundu ile. Asa? Kadi nyekundu ile.
Kadi nyekundu.
Mshanifahamu? Baka hakuwa mtu wa mwisho. Sawa? Baka hakuwa mtu wa mwisho. Ina maana ile kadi ya njano kitu ni foul, yamba kadi nyekundu kazi gani? Ina maana refa alikuja na matokeo yake uwanjani kwamba Yanga afungwe.
Refa
Alikuja na matokeo yake uwanjani kwamba afungwe.
maelekezo.
Maelekezo ya watu fulani. Mshanifahamu maelekezo? Ya na sisi tunawafahamu.
Nani?
Sisi tunawafahamu.
Tupe siri.
Fanya kazi.
Tupe siri.
Huyu si mtu wa shemeji yake.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.
Bwana huyu hapa ni Shetani Yanga. Bwana.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.